Producer Bonga ni producer ambaye alikuwa akifanya kazi na Harmonize, na baada ya kuhojiwa alisema kwamba kazi ambazo amefanya na Harmonize ni kazi ambazo zimekuwa kubwa sana. Kwa mfano Never Give Up, Unanimaliza ambayo ipo katika albamu ya Harmonize ya Afro East. Pia nyimbo nyingine ni nyimbo kama Uno, nyimbo kama Hainishtui, ni nyimbo ambazo zimefanya mapinduzi makubwa hapa Bongo. Lakini Bonga amesema kwamba kutokana na nyimbo hizo ambazo amefanya hakufaidika na chochote mpaka sasa, na anasema kwamba alipokuwa na kodi ya nyumba na kushindwa kulipa, alimwambia Harmonize kwamba amsaidie kulipa, lakini Harmonize hakuweza kutoa msaada wowote, hali iliyopelekea Bonga aweze kulala studio bila Harmonize kujali jambo hilo. Pia Bonga anasema kwamba pesa ya mwisho alipewa na Harmonize ni milioni 1. Ni baada ya Bonga kupata matatizo makubwa na kumlalamikia Harmonize na Harmonize kuamua kumsaidia Bonga. Pia Bonga amesema kwamba aliahidiwa kununuliwa gari na Harmonize kwani alikuwa ashapata jina kubwa, sasa ingekuwa sio vizuri kutembea miguu njiani, kwani star isingekuwa jambo la maana kutembea kwa miguu njiani na kuonekana watu, kwani unashusha hadhi na brand yako. Lakini Harmonize alimwambia kwamba atamnunulia gari, lakini mwisho wa siku ikabakia ahadi tu za hapa na pale. Mwisho wa siku hakuweza kununuliwa gari. Hiyo ikampelekea Bonga atafute maisha yake na aanze gang yake yeye kama yeye. Na mpaka sasa Bonga ana official account yake ya YouTube ambayo inaitwa Official Bonga, ambayo sasa ana nyimbo mbalimbali ambazo mwenyewe amezitoa na anafanya kazi zake mwenyewe. Hizo ni sababu ambazo zilipelekea Bonga aachane kufanya kazi na Harmonize, kwani maslahi yalikuwa madogo kwa upande wake yeye. Wewe una maoni gani kwa upande wa Bonga? Ni kweli au alikuwa tu amekosa au amehusudu kufanya mziki hata yeye mwenyewe?